Profesa Madea, taarifa ambazo zimeweza kutoka ni kuhusiana na msemaji wa Young Africans Ali Shaban Kamwe kuweza kupewa tozo ya shilingi milioni 5 na onyo la kwa miaka 2 kutoweza kufanya kosa lolote la kimaadili.
Yeah. Mhm.
Hii taarifa kwanza ilivyoweza kutoka, ukaipokeaje?
Mm. Mm. Hii taarifa kwanza nimeipokea kwa aina mbili.
Ndio.
Ali Shabani Kamwe huyu ni semaji la Young Africans ambaye yeye anajiita ni mwenyekiti wa wasemaji hapa Tanzania kiujumla na East Africa.
Na Afrika.
Africa anajiita Ahmed Ali. Ahmed Ali anajiita Afrika nzima, yeye ndo msemaji. Lakini Ali Shabani Kamwe ni msemaji, ni mwenyekiti wa wasemaji hapa Tanzania, vilabu vyote vya Tanzania. Hii taarifa ilivyotoka mida hii hapa mpaka sasa hivi tuna nusu saa tu, hii taarifa tunaipeleka kwa umma. Kwa kiukweli nimepokea kwa masikitiko makubwa, lakini pia na nina kiamani kidogo, ingawa sio sana, kwa sababu Betha, Ali Shabani Kamwe, hii taarifa mpaka sasa ina miezi miwili kasoro tangu kamati ya maadili iliyoko chini ya TFF, chini ya Wallace Karia, baada ya kuweza kutoa taarifa rasmi kwa vyombo vya umma kwamba Ali Shabani Kamwe atafungiwa miaka 2, lakini haikuwa official kutoka hiyo taarifa ya kufungiwa kwa Ali Kamwe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ilikuwa inasubiriwa na Watanzania kiujumla kuona nini, je, kweli atafungiwa ndani ya miaka 2 kama alivyofungiwa aliyekuwa msemaji wa Young Africans ambaye ni nani?
Kuona kipi kitaweza kutokea. Haji Sunday Manara.
Haji Sunday Manara.
Ndio.
Sasa nacho kimemkuta Ali Shabani Kamwe, lakini leo rasmi taarifa zimetolewa na TFF kwamba Ali Shabani Kamwe amepigwa faini ya milioni 5, naelewa, alipe kesh, lakini baada ya hapo kapewa warning, onyo kali kwamba chochote atakachokifanya
Lakini ndio. 5. Ndio. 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 Asifanye kosa la maadili. Maana hapa inaonyesha kama vile ni uchochezi, ndio.
asifanye kosa lolote la maadili. Kwa mfano akirudia kufanya lile kosa alilofanya kama Tabora, kumuhalansi mkuu wa mkoa kule Paul Chacha, pia atapigwa penalty nyingine, aidha kufungiwa au yaani lolote lile atakalolifanya.
Hapo anaweza kama akafungiwa.
Tambua wana mechi tarehe 21 Shinyanga kule Babati, dhidi ya Manyara, Manyara Babati, si ndio?
Manyara. Ndio. Ndio.
Kule wana mechi, na jana tayari alishaanza kwenda kutangulia kwa ajili ya kwenda kufanya hamasa kule mkoa ule wa Manyara Babati.
Alishakwenda kwa ndio.
Kwa hiyo angalizo na marafiki zake waliomzunguka, sisi wachambuzi, waandishi wa habari, wamtahadharishe kijana kwamba awe makini.
Ndio. Awe makini, maana hapo ni kama vile mtu yuko uwanjani kashapewa kadi ya njano, muda wote nyekundu inaweza ikatoka.
Taa ya njano, kadi ya njano, yes, kadi ya njano tayari imemwakia sasa, imemwakia. Kwa hiyo kapigwa faini ya milioni 5 na onyo, kosa lolote atakalolifanya la kimaadili, basi atachukuliwa hatua stahiki ya kuweza tena kufungiwa miaka 2.
La kimaadili. Ndio.
Kwa hiyo ishu ya kamati tuijadili sana hii kamati hii.
Lakini
Je, imefanya halali kupiga faini milioni 5 na kumpa warning kosa lolote atakalolifanya la maadili atarudia adhabu? Hii ikoje hii Betha hii?
Wewe Profesa Tupe, unaona ni kama vile haki ama sio haki kwa jicho lako la tatu?
Walichokifanya kamati ya maadili iliyoko chini ya TFF ni wametumia hekima, na kama si hekima basi wametandwa na hofu kama kamati, na kama sio hofu ya Mungu basi nafikiri wamepitishiwa mlungula.
Hekima. Hofu ya Mungu. Mlungula.
Naam, yani hivyo vitu vitatu hivyo.
Kwa maana kwamba
Aidha kamati ya maadili kwa kosa alilofanya Shabani Kamwe,
imetumia busara. Moja umesema busara.
yani kwa kosa lililofanyika kwa Ali Kamwe, mnaelewa, ilikuwa ni halali kabisa kufungiwa miaka 2.
Kufungiwa. Ndio.
Ilikuwa ni halali kabisa kufungiwa miaka 2.
Miwili.
Huu mchakato wa kukaa ndani ya miezi 2 kutokufanya maamuzi, kamati hii ya maadili ndo yale yale niliokuwa nasema kwamba hawa viongozi wanaosimamia hasa idara ya michezo wanashindwa kufanya maamuzi pale panapokuwa na makosa. Kwa nini?
Ina maana rushwa, Busara zaidi.
Wanakuwa wanatumia labda busara zaidi.
Kwa nini utumie busara wakati sheria zipo?
Wakati vitu vipo wazi.
Viko wazi, tumia kanuni na sheria, toa maamuzi. Kikubwa Betha, mimi ninawaonya viongozi ambao wanasimamia michezo, kama sheria zipo na kanuni, waendelee kutumia sheria na kanuni, na kama wao wamekaa kwenye meza zao na viti kwenye ofisi za serikali wanasubiria kosa lifanyike wapate rushwa, itakuja kuwagharimu baadaye.
Ndio. Ndio. Wasimame katika sheria. Ndio. Itakuja kuwagharimu.
Mimi nakwambia, na wanaharibu sana mipira yetu ya Tanzania.
Lakini katika hapo hapo hii shilingi milioni 5 ambayo faini imeweza kutoka, wananchi hawezi kukaa kinyonge, maana watataka hapo namba kuwachangia tena naweza kazidi. Unaona wananchi kweli wasimame kabisa na msemaji wao na hii.
Ujue mashabiki na wanachama wa Young Africans, kwanza tambua wana umoja mkubwa sana. Wamejitengenezea umoja ambao mara nyingi sana huwa kuna faraja ndani ya uongozi wa Young Africans. Tambua kulifanyika kosa nafikiri
Ndio. Simba Sports Club hapa tunamzungumzia Ahmed Ally, hajaweza kukutwa na hatia yoyote na yeye yuko huru.
Nafikiri wote waliingia kwenye kinyang'anyiro cha kuweza kupewa hukumu ya kusimamishwa nafasi zao kwenye vilabu vyao, ambao nafasi za kuwa wasemaji.
Msemaji? Ndio.
Lakini kwa taarifa ambazo sasa hivi zimetoka, tafsiri yake kwamba inaonekana Ahmed Ally hana kosa hata kidogo.
Na yuko huru kabisa.
Na yuko huru kabisa. Kwa hiyo msemaji wa Simba Sports Club yuko huru na hana kosa lolote na hajapigwa faini aina yoyote, hata shilingi 10,000.
Kosa lolote wala hatia yoyote.
Hivi kweli? Ndio maana mimi nasema hapo kuna namna, hapo kuna ulakini. Kwa nini msemaji wa Young Africans tu?
Namna gani? Tuambie hapa. Tuambie hapa namna gani Profesa?
Hapo kuna kitu. Mimi nakwambia ukweli.
Kitu gani tutajie?
Hawa viongozi ambao wanaleta mapenzi na vilabu hivi wa shirikisho la TFF, sijajua ni nani, lakini nafikiri hapa kuna kitu.
Viongozi wa shirikisho TFF. Ndio. Kitu gani?
Imekuwa vita kubwa, na ndio maana sasa hivi kiukweli kabisa Young Africans wajitathmini sana na wawe makini kweli kweli, wawe makini sana, kwa sababu sasa hivi kuna baadhi ya viongozi wanasubiri tu one mistake kidogo.
Wawe makini kweli kweli. Ili waweze kupita hapo hapo kwenye hiyo kosa moja.
Wawe makini,
Kitu chenyewe hutaki kutuambia kitu gani?
hicho tukiweke kwenye mabano, kwa sababu ni na mimi pia naweza nikafungiwa kwenye mitandao nisiwepo kabisa na watu wasinione. Kwa hiyo kiukweli Betha, kitendo hiki cha Ali Shabani Kamwe kutozwa au kupigwa faini ya milioni 5, alafu Ahmed Ally kutokupigwa faini hata shilingi 100 mbovu, kiukweli kuna namna.
Ndio. Faini na onyo ndio. Kuna namna hapo.
Yaani hapo kwamba kuna namna. Yes.
Basi tuishie hapa kwa wakati huu.